Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji. Namshukuru Mungu kwa mara nyingine tena nimerudi katika somo hili la malezi ya watoto. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hii nafasi ambayo Mungu amenipa, na sina maana kwamba mimi ni mwalimu peke yangu. Najua hata wewe mpendwa unayenitazama na wewe unaweza kuwa mwalimu pia, kwa sababu mimi ninachofundisha ni kile ambacho nimekiishi, nimeona kinanisaidia. Na wewe una jinsi zako ambazo na mimi naweza nikakaa chini ukanifundisha. Ila kwa leo Mungu amenipa nafasi niweze kuzungumza au niweze kukushirikisha yale ambayo Mungu amenipa katika kipindi hiki cha leo. Tutakwenda kumuomba Mungu. Baba Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe unatupenda, na ndiyo maana kwa ajili ya kutupenda huku kamleta Kristo Yesu awe Mwokozi wetu wa maisha, na kwamba kupitia Kristo Yesu tuweze kuishi maisha yanayokulingana wewe, maisha ambayo yanakupendeza, na kupitia maisha yetu watu wengi ulimwengu uweze kuvutwa kuja katika ufalme wako. Na Mungu, tunaendelea na somo letu la malezi ya watoto. Wewe ndiye ambaye unayeleta watoto, unatupa watoto katika ndoa zetu, na pia unatuwajibisha katika kuwalea. Ni ukweli kabisa kwamba Mungu hatuwezi kulea sisi wenyewe peke yetu. Tuna sehemu yetu ya kibinadamu, lakini Mungu wewe una sehemu kubwa sana katika moyo wa mtoto kumtengeneza kuwa vile unavyopenda wewe Mungu, ili aweze kuliishi na kulitumikia kusudi lako. Maana mtoto Mungu unamleta duniani kwa kusudi lako, si kwa kusudi la wanandoa ama wazazi. Na ndiyo maana hata ukitaka kuchukua mtoto humuulizi mzazi, kwa sababu mzazi huyo mtoto umempa tu kama zawadi. La Mungu unafanya unavyopenda. Ukitaka kumchukua unachukua, kwa sababu ni mtoto, ni mali ya kwako. Na ndivyo ambavyo tunaendelea kujifunza mahali hapa. Tusaidie ili tuweze kweli kulea vizuri sawa sawa na mapenzi yako, na wewe mwenyewe ukitusaidia kulea, kwa sababu hakuna fundi. Fundi ni wewe mwenyewe Bwana. Tunakualika katika kipindi chetu uendelee kutufundisha ili tuweze kulea watoto hawa ambao Mungu umewaleta katika mikono yetu kama wazazi, ukitupa wajibu wa kuwalea katika njia inayostahili Mungu. Na wewe mwenyewe ndio mlezi mkuu ukitusaidia na kutuwezesha. Baba, nakushukuru tukikabidhi kipindi hiki mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu na Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kama ambavyo nimekuwa nikiendelea kuzungumza juu ya kweli ambazo tunatakiwa kuzijua kama wazazi. Mimi najua kabisa ya kwamba akili yangu inahitaji kujua kitu fulani kiusahihi, na ninapokijua vizuri ndipo ninapoweza kukitendea haki katika kukishughulikia ama kukihudumia. Na hapa tunajifunza juu ya malezi ya watoto, na kuna kweli hizi ambazo mimi au sisi wazazi, sisi mimi na mume wangu, zimetusaidia katika kuzijua kweli hizi, na zimetufanya tumelea watoto. Na si kwamba napofundisha somo hili na maana kwamba tumefanikiwa watoto wote sita wako vizuri. Sina maana hiyo. Tuna watoto wetu ambao Mungu ametupa sita. Kuna mmoja ambaye mpaka sasa tunamngoja Mungu ili aweze kumleta katika kundi lake, Mungu aweze kumuokoa. Na najua kabisa ya kwamba Mungu ameruhusu jambo hili ili tujifunze sisi kama watumishi wa Mungu tuweze kujionea hali halisi kwamba inakuwaje mtoto anapoacha kufuata njia ambayo umemwelekeza, unajisikiaje? Na tunapoongoza watu wale Mungu ambao ametupa, wanapokuwa na matatizo, wanapokuwa na mahitaji, wanapokuwa na shida kwa habari ya watoto, wakija wakisema, mama, Nina tatizo, mtoto wangu imekuwa hivi na hivi na hivi. Mtoto wangu yuko kwenye kikundi cha wanaobwia unga, yuko kwenye kikundi cha watu vibaka au walevi au chochote kile. Maana ni adui yuko kazini kuharibu mpango wa Mungu. Kwa hiyo tuweze kumwelewa. Sisi ndicho kitu ambacho tumekiona kwamba aha, Mungu ameacha mtoto huyu awe hivi ili tuweze kujua. Na ni kweli. Ninapozungumza hivi ninajua uchungu wa mtoto ambaye umemlea, umemuombea, umemfundisha kama ambavyo wengine tulivyowalea, yani tumelea wote kwa pamoja. Kama ni chakula walikula chakula kile kile, maombi yalikuwa ni maombi yale yale, ushauri ulikuwa ni ushauri ule ule. Si kwamba wengine tuliwashauri vizuri wengine vibaya, hakuna, wote tulikuwa tunawashauri. Lakini ikatokea mmoja ambaye yale yote ameweka chini, amechagua njia yake. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili, na tumemuelewa Mungu kwamba Mungu ndiye alivyoona sahihi iwe hivi, na tunaamini kabisa kwamba siku moja mtoto huyu atakuja katika imani ambayo sisi tunamwamini, atarudi tu, kwa sababu ni ukweli kabisa kwamba Mungu amesema nitakuokoa wewe na nyumba yako. Ni ukweli, na ni ukweli kabisa. Neno la Mungu anasema Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee, bali wote waweze kufikia katika toba. Yaani kuna kweli nyingi, na kwamba hakuna neno la kumshinda Mungu, wala hakuna jambo gumu lisilowezekana kwake aaminie. Kwa tumeshika imani, tunaamini. Na tunaposema tunaamini, hata mtu mwingine akija anayetufahamu anajua hata wewe ananishauri, lakini naye ameamini kwamba hili jambo Mungu atalifanya kwa wakati wake, kwa sababu Mungu ni mkuu, au kwa maneno ya kigeni wanasema God is sovereign. Kwa hiyo katika sovereignty yake, katika ukuu wake, sisi kama wazazi hatuna nafasi ya kumuuliza kwamba kwa nini hivi, kwa nini hivi. Ila Mungu anatutendea vile anavyoona inafaa. Waefeso sura ya kwanza anasema Mungu anatenda sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake, uradhi wa mapenzi yake katika mambo yote. Kwa hiyo tuna katika elimu ndogo kiduchu ambacho nimemjua Mungu, ninajua kabisa ya kwamba Mungu ameachilia hiki kitu sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake, ili sisi tuweze kutambua, tuweze kuelewa, tuweze kufahamu. Tusiwe watumishi wa nadharia, lakini tuwe watumishi ambao tumepita, tunaelewa. Mtu akija unamshauri vizuri, mwambia tulia, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Nikimwambia mtu muamini Mungu, nikimpa na ushuhuda sasa, kumbe na wewe unamsubiri Bwana kwa imani. Anaona kumbe sio peke yangu. Baada ya kukata tamaa anasonga sasa, kumbe mambo haya Mungu anayaachilia kwa kusudi. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, na mtazamaji, napenda kuendelea na somo langu la kweli ambazo natakiwa kuzijua. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumemalizia na kweli ya kumheshimu mtoto, kwamba mtoto anastahili heshima, kama ambavyo nimezungumza huko nyuma katika kipindi kilichopita. Kweli nyingine tujue ya kwamba mtoto anahitaji kupendwa. Hakuna mwanadamu asiyetaka kupendwa. Mtoto yote anahitaji kupendwa. Wapendwa, mpendwa mtazamaji, mpende mtoto wako. Penda hiyo zawadi uliyopewa na Mungu, ipende. Unajua upendo unasitiri wingi wa dhambi. Kama kuna upendo, hata mtoto anafanyaje, lakini upendo unafunika hayo, unaendelea kumpenda mtoto wako. Na kama ambavyo nimetangulia kusema ya kwamba kila mmoja anazaa kila ndoa watoto wanazaliwa na ni kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo tutakapoonyesha kuwapenda watoto basi. Na katika kipengele hiki cha kupenda watoto, kuna watoto wengine kwa kweli ambao kitu hiki wamekikosa upendo wa wazazi, wameukosa. Na walivyokosa upendo wa wazazi, badala walivyokuwa katika umri fulani, imebidi waondoke waende kutafuta upendo nje ya wazazi.
Na wanapotafuta upendo nje ya wazazi wamekutana na hali mbaya, na wengine wamepata magonjwa, wengine wameingia kwenye makundi mabaya, kwa sababu nyumbani alikosa upendo, alikosa kukumbatiwa, alikosa kuambiwa au kufanyiwa matendo ambayo yanaonyesha kwamba huu ni upendo. Kwa watoto wana haki ya kupendwa, ama ndani ya mioyo yao kuna kitu cha kupendwa kinaimba, kinadai. Pende mtoto, tuwapende watoto. Na nimejifunza ya kwamba watoto wa kike ndani yao kuna mwanamme. Kwa hiyo baba unayenitazama, ikiwa Mungu amekupa watoto wa kike, yani hiyo nafasi icheze vizuri. Ukicheza vizuri hiyo nafasi ya kumpenda binti Mungu ambaye amekupa huyo binti si rahisi kudanganywa. Manake atakuwa ameshiba ule upendo ambao unadai kule ndani, upendo wa mwanaume unadai ndani ya moyo wake. Ule upendo atashibishwa na baba yake nyumbani, kiasi ambacho mtu mwingine akiona kwamba anataka kumwambia nampenda na kupenda we binti, yani nafasi itakuwa imejaa ya kukaribisha ule upendo ambao anataka kupewa huko nje. Ni kazi ngumu, yani si rahisi. Inaweza ikatokea, lakini si kitu rahisi kudanganya mtoto wa kike. Mpende we baba ambaye unanisikiliza, unanitazama hapa, mpende binti yako, ni wa kwako. Ile nafasi ya mwanaume ndani ya moyo wa mtoto ijaze wewe. Ukiijaza kweli, akitoka akaenda kupokea upendo huko nje, utakuwa umenao, utasema lakini mtoto nilimpenda. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka sisi wakati tulipokuwa bado tuna mabinti, mume wangu alikuwa anaweza kutoka na watoto, anawapeleka labda kwa neema ya Mungu. Sio lazima na ufanye kama alivyokuwa anafanya, ni neema tu. Wakati neema ilipotokea basi na mambo mengine pia yalijipa pia. Nilikuwa na watoto anaweza kwenda nao labda White Sand Hotel, ananunua chakula. Hata mimi sipo, mimi mama sipo. Ananunua chakula, wanakula, anaonyesha jinsi ambavyo anawapenda, na kule kuwatoa nje kwenda kwenye mtoko, wanaita Kiswahili mtoko ama outing. Yaani watoto wanajionea outing ya baba, sio outing ya mwanaume fulani. Baba. Kwa hiyo hata akidanganya huko kwamba takupeleka White Sand, takupeleka wapi, anasema nini bwana? Baba, hey, baba anafanyaga ana, yani haoni kitu kipya kwa sababu moyo umejaa. Kwa hiyo sisemi nawe ufanye hivyo, lakini tafuta kitu cha kwako kulingana na hali yako. Hata sisi sio kwamba kila wakati alifanya hivyo, ni neema ilipotokea, na ni kwa sababu kitu kimo ndani ya moyo wake kuonyesha upendo juu ya mabinti zake, alifanya. Wakati mwingine labda mmoja, wakati mwingine wawili, wakati mwingine wote tunaondoka kama familia. Anasema leo hatupiki hapa nyumbani, tunafunga majiko, zima jiko, kila kitu zima, tunakwenda kula hotelini, tunakaa. Sio mara zote, lakini kuonyesha maisha tofauti tofauti. Yaani kusiwe na mtu asibabaishwe na kupelekwa hotelini kwenda kula hoteli, yani isiwe ni jaribu. Lakini nataka kusema hivi mpendwa, hiyo ilikuwa ni neema tu, lakini na wewe unaweza kufanya cha kwako ambacho kitaonyesha kwamba mtoto atapokea kwamba baba ananipenda, baba anaonyesha upendo, na mambo mengineyo ambayo unaweza kuyafanya juu ya mtoto wako ambayo siwezi kuyasema, tutasema baadaye huko mbele. Kwa hiyo mtoto anahitaji kupendwa, na watoto wengine wamekosa hali hii ya kupendwa kwa sababu ya mazingira ambayo walizaliwa. Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo nimetangulia kusema ya kwamba mtoto ni zawadi ambao wanapewa wanandoa, na nilitangulia kusema katika vipindi vilivyopita kwamba kila mtoto anayekuja anakuja kwa kusudi la Mungu, anakuja kwa mpango wa Mungu, haijalishi amekujaje. Kama mtu mama alibakwa, haijalishi hiyo, Mungu hajali kuhusu mtoto. Lile tendo ni baya, lakini lile tokeo la kutoka mtoto lile ni la muhusu Mungu.
Au labda mtu amedanganywa mimba, zilikuwa sio ndoa, lakini katika mchezo mchafu mtoto mimba ikatungwa, mtoto akazaliwa. Na katika mchezo mchafu huo unakuta mtoto anazaliwa, mimba inatungwa, baadaye unakuja kijana akiambiwa ule mchezo na mimba, anaruka kilomita 500. Na kama sasa hivi, nyakati za sasa hivi, hata simu yake anabadilisha line. Kama alikuwa anakaa Temeke, anahamia labda Bagamoyo. Yaani mbali, yani anaruka maana hataki, Anakuwa imekuwaje? Ha? Imekuwaje wakati tulikuwa pamoja? Ha? Unakuta binti anarukwa hivi. Unaona? Sasa afanye nini? Na vijana wengine anakuambia, bwana katoa hiyo mimba. Nataka niseme hivi. Mpendo unayenitazama, naomba na kuomba, niko chini ya miguu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana. Ikitokea kijana umempa binti mimba, naomba usije ukajaribiwa mimba ile kuitoa. Acha itoke kwa sababu zinginezo, lakini sio kwa kukusudia kwamba nakusudia hii mimba siitaki, nataka kuitoa. Naomba na kuomba, niko chini ya miguu yako, nimekupigia magoti wewe kijana, ninaomba usijaribu hili jambo. Acha mimba imetungwa, acha mtoto azaliwe, kwa sababu utakuwa umetenda dhambi moja ya kukutana na huyo binti isivyo halali, isivyo rasmi, dhambi. Alafu tena unafanya dhambi nyingine, mimba unaitoa, unaua mtoto ambaye ameishatungwa tayari. Jamani, naomba katika jina la Yesu usijaribu kutoa mimba, kwa sababu kuna madhara ya kutoa mimba mabaya, huwezi kujua. Na wewe binti usikubali kudanganywa. Kama umepewa mimba na kijana, sema basi nitazaa, mimi ni mwanamke nitazaa, na utazaa. Na ukijitunza ukasema, ukakubali kwamba mimba nimeibeba nitazaa, na utazaa kabisa, na Mungu atakusaidia. Na huwezi kujua, yamkini mtoto ndio huyo huyo Mungu akakupa. Na nimeona watu wengine ambao walikuwa na mchezo wa kutoatoa mimba, wakati wa ndoa inakuja sasa, anakuta kizazi kishaharibika, hapati tena mtoto, anakuwa analia, anafanya hivi, lakini kumbe yeye mwenyewe ndiye alichangia. Kumbe ungezaa mtoto, huwezi kujua huyo mtoto unamzaa atakuwa daktari, atakuwa si mwanasiasa, atakuwa mchungaji, atakuwa mwinjilisti, huwezi kujua, kwa sababu kila kusudi, kama ambavyo nimezungumzia kwamba kila mtoto huja kwa kusudi la Mungu, haijalishi anakujaje, haijalishi. Tuna mifano mbalimbali kwenye Biblia, haijalishi. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, naomba nazungumzia juu ya kupenda watu. Wengine wamekosa upendo kwa mazingira yaliyozaliwa. Na mpendwa mtazamaji, nataka kuzungumzia juu ya jambo lingine linalohusu ndoa ambazo zimekuta watoto. Nazungumzia juu ya kupenda. Watu wengine wamekosa kupendwa kwa sababu ya jinsi walivyokuja. Amekuja labda baba amezaa mwanamke na mtoto na mwanamke mwingine, baadaye hamuoi yule, anakuja kuoa mwanamke mwingine. Au mama amezaa na kijana mmoja ambaye hakumuoa, amemwacha, baadaye anakuja kupata mwanaume mwingine anamuoa, lakini tayari ana mtoto, na kijana yule baadaye ana mtoto. Huyu anakuja kuolewa kule na huyu anakuja kuoa kule na huyu anakuja kuolewa huko kwingine, si ndio? Lakini hao watoto wapo, ambao hapa ndani mzazi ni mmoja, mwingine sio. Kwa hiyo hao nao wameathirika katika kunani, katika kukosa upendo. Nitazungumza juu ya watoto baadaye, kwa sababu nazungumza juu ya kanuni sasa hivi. Kwa hiyo watoto wanahitaji kupendwa, na wengine wameathirika kupendwa kwa ajili ya mambo kama hayo. Na mtoto anahitaji kusikilizwa. Mpendwa mtazamaji, mtoto ni binadamu, ana hisia, ana akili, yaani ana kila kitu. Anahitaji kusikilizwa. Usimpuuze mtoto wala kumwambia kwamba Nimechoka. Unasema nini? Nenda huko. Sitaki kusikiliza, sitaki kukusikiliza. Kama umechoka wewe mzazi, mama au baba, mwambie hivi, mwanangu, sasa hivi ngoja nikwambie, sasa hivi nimechoka, lakini nipe muda, nitakuita ili nikusikilize vizuri. Sasa hivi nimechoka, sitakusikiliza vizuri. Na kama mtoto wako umemlea vizuri tangu mwanzo, utaangalia baadaye somo hilo linakuja, atakuacha. Baadaye utakapo mwite fulani, njoo niambie ulichotaka kuniambia, hasa nataka nikusikilize. Msikilize mtoto atakachokuwa anaongea, msikilize. Na wewe unapomsikiliza, wewe unasikiliza kile unakwenda mbali zaidi. Unaona? Kwa hiyo katika kumsikiliza utamuelewa huyu mtoto kwamba hivi ana uchungu, ameumizwa, amekasirika kiasi gani? Je, ana mpango wa kusamehe au hana? Amejenga chuki kiasi gani? Au amefurahishwa kiasi gani? Yaani utaelewa kwamba hili jambo ambalo mtoto ananizungumzia yeye mwenyewe limemweka katika hali gani. Utaelewa. Lakini kama huna muda wa kusikiliza, hutamuelewa mtoto. Kwa mfano, mtoto anakuja anakuambia, baba, mi yani sipendi kwenda shule. Mwalimu huyu mkali, mwalimu kanichapa. Eti nimekosa hesabu. Mi hata hesabu sizipendi. Ni anaongea. Sasa na wewe uko busy usikilizi. Lakini katoa maneno, si ndio? Lakini kwa sababu hukumsikiliza, hukuelewa huyu mtoto anakuambia nini na huko ndani ameshajenga kitu gani, hujaelewa bado. Kwa hiyo unanyamaza, anakumbatia sasa, kumbe hiki nilicho nacho ni sahihi, si ndio? Sasa matokeo yake utashangaa mtoto ameshajengeka kwamba somo la hesabu sipendi, amelifuta. Hata mwalimu akifundisha akishafunga akili yake, hataki kuelewa. Kwa sababu mwalimu mkali, mwalimu alimchapa. Naona? Na mwingine shukuru Mungu anayekuja kukueleza, mwingine wala hakuelezi. Na wewe mzazi usipokuwa na hali ya kufungua madaftari ya mtoto kuangalia maendeleo ya mtoto leo amefanya nini na nini, ndio utajua kabisa. Utakuja kuona tu ripoti. Wewe ripoti mbona imekuwa hivi? Sio swala la ripoti. Zile hali za kila siku, kila wakati, kila mwezi, kila wiki, ndio zimeleta haya. Lakini kwa sababu wazazi hatuna nafasi ya kufuatilia vitu kama hivyo, tunakuja kushtuka kwenye ripoti. Kama hasa ripoti, mbona ripoti mbaya namna hiyo, unaletea ripoti namna hiyo? Mimi nalipa hela, mimi nini? Sio swala la kulipa hela, lakini unalipa hela huko. Fuatilia kuna nini. Usipeleke tu hela kwamba unafikiria kwamba mtoto anasoma kwa hiyo ni hela, hela, hela. Uone na hicho unachokilipia, je, mtoto anafaidika, ananufaika? Kwa hiyo tuwasikilize watoto. Wana mambo mazuri na unaweza ukamuelewa huyu mtoto ni mtoto wa namna gani. Unaweza kukuta mwingine ni kiongozi. Yaani kila wakati anapoongea yeye ni kama anaongoza wenzake. Ongoza wenzake. Unajua kuna kitu hapa cha uongozi kiko ndani ya mtoto. Kwa sababu vitu kama utaona tu vile bado mdogo, kama mzazi ambaye unafuatilia, unatulia na watoto. Najua nyakati tulizo nazo, mpendwa mtazamaji, ni nyakati zina changamoto kubwa ya muda, ya muda, ya muda. Lakini tukimshirikisha Mungu, Mungu anaweza akakupa dakika 5 na akasababisha mtoto akafungua hazina zake zote kwa huo muda mfupi ukaelewa, kuliko kwa labda na masaa mawili kama ambavyo sisi wakati tunalea. Haijambo, muda ulikuwepo kwa kweli. Tulikuwa tunatoka kazini saa 8:30, na ni usafiri ulikuwa sio kama hivi, saa 9 huko nyumbani. Kwa kweli unaweza kufanya mambo mengi, kuangalia madaftari ya mtoto, kufanya hivi. Lakini leo hii kwa kweli ni changamoto. Lakini pamoja na changamoto, mpendwa, hatuwezi kuwa na udhuru. Mungu hata tupa udhuru kwamba kwa sababu kulikuwa na changamoto nyingi, kwa hiyo wazazi hiyo haitakuwepo. Tunapomshirikisha atatupa upenyo, atatuwezesha.
Kwa njia gani hata mimi sijui. Mimi kila siku nafarijika sana ninaposoma habari za mtoto Samueli alivyokuwa katika nyumba ya Eli. Kama ambavyo tunajua Samueli mtoto ambaye aliombwa kutoka kwa Mungu. Hana alikuwa hana mtoto, akaomba na mwisho wa siku akapata mtoto anaitwa Samueli. Na akasema huyu mtoto ni mali nimemtoa kwa Bwana. Na akapelekwa kwenye nyumba ya kuhani Eli. Na ile nyumba, kama ambavyo wewe mpendwa mtazamaji ambaye wewe unasoma Biblia, nikiongea haya unaelewa jinsi ambavyo kulikuwa na hali mbaya ngumu kwenye ile nyumba. Kwa mimi nikitazama ile nyumba ambayo Samueli alilelewa na jamii ambayo imetuzunguka sasa hivi, sioni tofauti. Ndio maana nasema kwamba ikiwa Mungu alimlea Samueli akakuwa akawa nabii wa Mungu katika nyumba ile ile ya Eli na katika uchafu ule ule, ndivyo ambavyo ninajua kabisa kwamba hata sasa Mungu anaweza akatoa kizazi chako, kama ambavyo kwa neema ya Mungu kwa ajili ya kusoma maandiko haya yakanishika na kuwa naomba kila wakati kwamba Mungu, najua unaweza. Hakuna jambo gumu wala wewe ufungwi na mazingira. Hapa hapa tulipo katika mazingira haya haya, kizazi hiki kitakuwa salama mikononi mwako, sio kwa njia nyingine yote, ni mikononi mwako Bwana. Kwa hiyo mtoto anahitaji kusikilizwa kwa sababu ni binadamu, anahitaji kusikilizwa na tumsikilize. Na tutakapowasikiliza watoto tutapata mambo mengi mazuri ya kutusaidia, ya kutujenga. Unaweza ukashangaa mtoto akakwambia neno fulani mpaka ukasema, mtoto amenionya, mtoto amenisaidia, nilikuwa na hali mbaya, lakini mtoto yule neno lile alilosema lile limenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kweli nyingine ambayo nimesema ya kwamba tunapolea watoto sisi wazazi tukumbuke ya kwamba mtoto huyu wa kumpendeza wa kwanza ni Mungu na wa pili ni wanadamu, na wanadamu wa kwanza ni wazazi na watu wengine. Nikisema hivyo, tunaposoma katika kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52 inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima, akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo kama ambavyo Yesu alivyolelewa, alikuwa anampendeza kwanza Mungu, pili wanadamu ambao ni wazazi na watu wengine. Hapo tunapata picha ya msalaba, Mungu na wanadamu, msalaba tayari pale. Kwa hiyo sisi wazazi ni vizuri kukumbuka ya kwamba kweli hii kwamba mtoto chochote afanyacho anampendeza Mungu aliyemleta duniani, akiongea, akifanya vitendo vya vyote vile, Yaani hicho. Kwa hiyo ukitazama mzazi kitu anachofanya mtoto, ukitazame kwamba hiki kitendo hiki Mungu anafurahishwa hivi, mtoto wangu anampendeza Mungu hivi, au ananipendeza mimi na Mungu amemuudhi. Kwa hiyo ukiwa na jicho la ukijua hiyo kweli mzazi, yaani kila wakati utakuwa makini kwamba hiki Mungu hapendi. Kwa hiyo utamuonya mtoto au utamueleza inavyotakiwa kuwa. Na pia kwa namba mbili yake ni kwamba anawapendeza wanadamu. Kwa hiyo mtoto yuko pale kukupendeza wewe, na wewe kama ni mzazi ambaye unamcha Mungu, kwa vyovyote vile yale utakao unayafanya mengi, asilimia kubwa, hata kama ni ya kawaida, itakuwa ni mambo ambayo hata Mungu anayapenda. Kwa hiyo utakuta kwamba umemlea mtoto wako katika huo mtazamo ama hiyo kweli kwamba anampendeza Mungu.
Na tukifuatilia kwa karibu mambo ambayo watoto wanayafanya ama wanayazungumza, ndipo tutakapoona kwamba jambo hili ni jema au sio jema, Mungu analifurahia ama halifurahii. Na ndio sababu hata katika kufundisha, kama ambavyo nilitangulia kusema katika somo mojawapo lililopita, ya kwamba tunapofundisha watoto tutumie neno la Mungu. Na nikisema tufundishe tutumie neno la Mungu, maana yake ni kwamba sisi wenyewe wazazi inabidi tujitahidi, tujibidishe kujaa neno la Mungu, kama Biblia inasema ya kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Kwa hiyo tunapokuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani yetu, kila jambo mtoto atakapofanya utashangaa neno la Mungu linakujia tayari. Unamwambia mwanangu, ninakupenda. Nataka nikwambie hivi, hilo jambo ambalo umelifanya, hilo jambo ambalo umelitenda, namba moja, Mungu hapendi. Mungu hajapendezwa, kwa sababu Mungu anasema hivi. Tayari una mstari wa kumwambia mtoto. Na kama ni mtoto ambaye anaweza kusoma, unamwambia fungua, fungua soma, anasoma. Anaanza kuona kwamba kumbe Mungu hapendi. Hapendi, na amesema hivi Mungu katika neno lake. Alafu ujue neno la Mungu lina nguvu, si ndio? Katika Ibrania 4 mstari wa 12 anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena linachoma hata kugawanya nafsi na roho na mafuta yaliyoko ndani. Manake lile neno la Mungu ambalo linaambatana na jambo ambalo mtoto alikuwa analifanya, halafu neno linapomsemesha linamsemesha kinyume chake, basi lile neno alilolisoma litaondoa ile shauku, litaondoa ile kiu, kasema linatoa, linagawanya nafsi na roho. Yaani tabia au kitu chochote ambacho sio cha Mungu ndani ya moyo wa huyu mtoto kitatoweka, kitaondolewa na ile nguvu ya neno. Kwa sababu anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Kwa hiyo lina nguvu, hapo mahali pengine anasema lina nguvu kuliko upanga unaokata kuwili. Kwa hiyo neno lina nguvu, ile nguvu iliyoko ndani ya neno la Mungu itafanya kazi. Na kama ambavyo tunajua kwamba neno ni Mungu mwenyewe. Katika Yohana sura ya kwanza anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa Mungu, naye alikuwa kwa Mungu. Yaani neno ndio Mungu. Kwa hiyo tunapojaa neno la Mungu na tunapolitumia neno la Mungu linavunja vunja. Isaya 55 anasema neno la Mungu, neno lake ni kama nyundo, linavunja vunja. Linavunjaje mimi sijui, lakini yeye mwenyewe nguvu yake inavyotenda kazi mimi sijui, akili yangu haina matunda, ila nitaona matokeo kwamba neno limevunja, neno limeondoa, limepangua kila takataka, kila pando ambalo shetani anataka kupanda ndani ya moyo wa mtoto. Kwa hiyo wapendwa, Mungu atusaidie wapenzi watazamaji, kwamba tutumie neno la Mungu. Na kama wewe labda neno la Mungu hauna, labda kwa sababu moja au nyingine, kwa sababu wewe unayenitazama yamkini neno la Mungu ni adimu kwako, lakini unajua kwamba Mungu yupo, basi mwambie kwamba Mungu hapendi. Hata kama hujui kwamba kuna neno linalosemaje, lakini wewe taja tu, kwa sababu Mungu naye anakuona. Kwa sababu wewe mzazi, Mungu amekupa dhamana au ametupa dhamana sisi wazazi ya kulea mtoto. Kwa hiyo utakapomtaja kwamba mwanangu Mungu hapendi, katika hiyo hali yako ya kutokujua mstari gani au imeandikwa wapi, lakini ukimtaja Mungu utashangaa kuona ya kwamba tabia hiyo au mwenendo ule Mungu ameuondoa, kwa sababu ulimtaja kwa kumaanisha, ulimtaja kwa kujua yupo, ulimtaja na yeye kwa sababu anajua nimetajwa hapa, lazima atashuka, atafanya kitu fulani kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Na sisi wazazi tuone ya kwamba yale ambayo watoto wanafanya pia yanatupendeza. Tuseme kwamba ndio hivyo hivyo alivyo. Tuseme ndivyo hivyo alivyo. Je, unafurahia?
Kama halikupendezi wewe, sema mwanangu, hili jambo mimi sijalipenda, mimi mama yako sijalipenda, mimi baba yako hili jambo sijalipenda, kwa sababu lina madhara haya na haya na haya. Mwelimisha mtoto, kwa nini hupendi hiki, kinaleta hasara gani katika maisha yake, unaona? Au kinaleta faida gani? Au akiacha hiki ni kipi ambacho kitampa faida? Kwa hiyo unamwambia kwamba hiki sikipendi kwa sababu kina hasara hii na hii na hii. Badala ya hiki fanya hivi, au mimi natamani kwamba wewe ungefanya hivi na hivi na hivi, kwa sababu ukifanya hivi wewe itakusaidia katika maisha yako. Mwanangu, napenda ufanikiwe, natamani uwe mtoto mzuri. Kwa hiyo Mungu atusaidie sisi wazazi katika kujua kweli hizi, alafu kupitia kujua huku basi Mungu atusaidie kusimama katika hizo, na naamini kabisa ya kwamba bado hakuna mtu ambaye amechelewa. Kila unaposikia jambo basi huo ndio wakati wa Mungu. Yaliyopita yamepita, lakini sasa hivi unaposikia ndio umejua, chukua hatua, ndio hapo unaanza kutenda sasa. Na naamini kabisa ya kwamba Mungu atakusaidia. Mungu akubariki mtazamaji katika kipindi hiki. Tutaendelea kipindi kijacho, usikose kusikiliza.